Zoezi lijalo, tume itatumia mfumo wa uandikishaji wapiga kura, yaani Voters Registration System VRS, ambao umeweka katika mini BVR kit yenye uzito wa kilo 15 pamoja na vifaa mbalimbali vya kisasa vinavyowasiliana na vyenye uwezo wa kuchukua na kutunza taarifa za wapiga kura na ambavyo hubebeka kirahisi. Mfumo wa VRS utatumika kumwandikisha mpiga kura mpya, kuboresha taarifa za mpiga kura aliyeandikishwa awali, kumuondoa kwenye daftari mpiga kura aliyepoteza sifa na kumpatia kadi mpiga kura aliyepoteza au kadi yake kuharibika.
Anasema katika kuhakikisha elimu ya uboreshaji wa taarifa za mpiga kura katika daftari la kudumu la wapiga kura inawafikia wananchi kwa haraka, Mwambegele anasema wamejipanga kutumia vyombo vya habari kama vile redio za kijamii pamoja na mitandao ya kijamii.
Tume imejipanga kuhakikisha kuwa wananchi wanapata uelewa wa kutosha kuhusu majaribio haya ya uboreshaji kwa kutumia njia mbalimbali za kutoa elimu ya mpiga kura, zikiwemo kukutana na wadau wengine wa uchaguzi kitaifa kama hivi na katika mikoa husika. Njia nyingine itakayotumika ni vyombo vya habari, hasa redio za kijamii. Pia tume itatumia mitandao ya kijamii ambayo matumizi yake yanazidi kukua kila siku.
Nao baadhi ya washiriki wa mkutano huo wakiwemo viongozi mbalimbali wa vyama vya kisiasa nchini wakapata nafasi ya kutoa maoni yao juu ya maboresho ya mfumo yaliyofanywa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kutoa mapendekezo yao juu ya mfumo huo.
Rai yetu ya kwanza ni kwamba ule uandikishaji kamili wa daftari la wapiga kura usifanyike mpaka pale ambapo mchakato unaoendelea wa kuandikwa upya kwa sheria za uchaguzi nchini Tanzania ukamilishwe, kwa sababu uchaguzi hasa unaanzia kwenye daftari, sababu hapa ndipo tutapopata wapiga kura katika chaguzi zinazokuja.
Kwa sababu hili zoezi litafanyika nchi nzima, linaanza majaribio kwenye kata mbili, lakini itafanyika nchi nzima. Sisi pamoja na kujua upungufu mkubwa wa zoezi zima unaoendelea, tunaagiza tu ngazi zetu za chama wilaya ya Rorya na mkoa wa Tabora, hasa jimbo la Tabora mjini, kwenye kata hizo mbili za Ng'ambo na kata nyingine ambazo zinafanya zoezi ya majaribio, wanachama wetu na viongozi mosi, kujipanga kuweka mawakala kwenye uandikishaji kwenye hizi kata mbili za majaribio, lakini pamoja na kuweka mawakala wa uandikishaji, tunazielekeza tu ngazi zetu za chama za kata katika maeneo husika kuanza uhamasishaji wa wananchi kupitia mikutano ya hadhara na kupitia matangazo ili kuwahamasisha wananchi.